Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuingia janna, ndugu yangu Muislamu, subhanallah, ni kama mwalimu kukupatia mtihani kisha kupatia na majibu yake. Ningekumbusha hadith kudsi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatuambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huambia malaika wake kuwa pindi mja wake anapotaka kufanya jambo baya na kumaasi Allah tabaraka wa taala, basi wasiweze kumwandikia jambo lile kama baya mpaka aweze kulitenda na kulifanya jambo lile ndio aweze kumwandikia. Na mja kama yule akiweza kujizuia na kujiepusha kufanya jambo baya kama lile, basi waweze kumwandikia kama amefanya jambo jema. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala yajua kuwa sisi tupo safarini kurudi kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kila ukijiepusha kufanya jambo baya kama lile, Allah subhanahu wa ta'ala huweza kufanya jambo lile kuwa ni la thamani kabisa, na thamani yake ni kama umefanya jambo jema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kumbuka kila unapojizuia katika simu yako kuweza kusikiza muziki, kuangalia mambo mabaya ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi unapata thawabu. Na pia ukiweza kujizuia kufuatana na marafiki wabaya, watu wabaya, vikundi vibaya, basi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala unaweza kuandikiwa kama umefanya jambo jema. Na mwisho kabisa, ukiweza kujizuia kusengenya mwenzako, basi unaweza kuandikiwa kama umefanya jambo zuri. Kwa hivyo hii ni hatua ambapo tukiweza kutumia jambo kama hili, basi Allah subhanahu wa ta'ala huweza kurahisisha mambo yetu na itakuwa ni jambo la rahisi ya kutuingiza sisi peponi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuweze kujizuia na tujiepushe na mambo mabaya ili tuweze kuiona pepo ya Allah tabaraka wa taala. Shukran.